Vijana wengi wa kiume wanamaliza matamanio yao kwa njia za kujisaidia wao wenyewe, na hili ni kosa kubwa, na ni muhimu sana kwa wazazi kuwazindua watoto wao kuhusiana na athari zinazotokana na hili jambo ambalo wanalifanya. Na saa ingine watu wanaozuia masuala ya ukimwi wanawahamasisha vijana kufanya hivyo kuliko kuingia kwenye zina, na sababu bora wafanye hivyo, lakini athari zake nazo ni mbaya sana kwa kijana anapoingia katika maisha ya ndoa, kuwa saa ingine anapata tabu katika tendo zima la ndoa kwa sababu ya yale ambayo alikuwa akiyafanya akiwa kijana. Ni muhimu sana vijana wakaelewa, watoto wa kike na wa kiume, na wakatafuta njia nyingine za kuweza kujisaidia, kwa maana ya michezo, aina ya vyakula, jinsi ya kulala. Zote hizi zinawasaidia watoto kujiepusha na matamanio ambayo walikuwa nayo wa kiume na wa kike katika misingi kama hiyo. Lakini mtu akijiingiza katika masala hayo, athari zake zinakuwa mbaya sana baadaye, na inakuwa yani ni siri ya ndani, anashindwa kumweleza mtu yote. Binafsi mimi na kesi kama hizo nyingi sana ambazo walionipigia siwajui, na mimi huwa sipendi kuwajua wanaoniuliza maswali, lakini ni kesi ambazo zimejitokeza kwa upande wa watoto wa kike wakilalamika kuhusiana na waume zao, na mpaka inafikia sehemu wanataka kudai talaka, si kwa maana nyingine au nini, lakini kwa sababu wanaume walishajizoesha tabia hiyo kabla wakiwa vijana. Kwa hiyo mpaka mtu anaingia katika ndoa anakuwa hawezi kuacha hiyo tabia. Kwa hiyo hana kabisa ile hamu na mwanamke, hana yani vitu vyote hana, kwa sababu ya nini? Kitu alichokifanya. Kwa hiyo tunayazungumza ndugu zangu kina mama, ni mambo mazito ya staha, lakini lazima tuyazungumze kwa sababu jamii sasa hivi inapokwenda bila kuelezana na kupata zile mbinu za kuwaokoa vijana wetu, wanakuja kuwa na mustakabali mbaya na ndoa zao zinaharibika huko mbeleni. Kwa sababu gani? Hatukuwatahadharisha na kuwafundisha mapema. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza katika muda wote niliokuwa na nyinyi katika mada hii ya malezi. Na nimezungumza malezi katika pande mbili, malezi kwa ujumla, lakini inshallah baada ya dhuhuri tumezungumzia sex education. Malezi ya aina hii ni muhimu sana, sio rahisi kuyasikia maeneo mengi yakizungumzwa. Hata mimi mpaka kufikia hatua ya kuzungumza nimejipa ujasiri sana wa moyo kuzungumza hii mada, lakini niliona ni muhimu nifikishe kwa nyinyi mliopo hapa na wanatusikiliza, ili tuweze kuokoa vijana wetu wanaokua. Mazingira yamebadilika sana, maadili yamekuwa sio yenyewe, hali ya hewa imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo bila jamii kurudi katika mafunzo sahihi ya Kiislamu na kuelewa tunafanyeje, tutapoteza kizazi kizima cha vijana wetu wa Kiislamu. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.